Nikaona katika siku ya leo nishiriki nanyi katika ujumbe unaosema mjue msemaji, mtambue msemaji. Fungua kile kitabu cha Luka sura ile ya 21 kwenye fungu letu. Luka sura ya 21 mstari wa 28.
Basi mambo hayo yaanzapo kutokea,
Basi mambo haya yaanzapo kutokea, changamka.
changamkeni, mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
Na wauliza, nani msemaji wa maneno hayo? Ni nani anasema?
Yesu.
Mjue msemaji. Mjue msemaji wa taarifa yote unaipata. Nani kasema? Msemaji. Nenda katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 3, ya 17 mstari wa 3. Ndiyo msemaji. Kumbe msemaji wa habari hizi sio wa kawaida, ni msemaji mkuu katika masuala ya wokovu wetu, katika masuala ya uzima wa milele, katika masuala ambayo ni nyeti sana katika maisha ya kiroho. Tunaye msemaji, anatuhakikishia yale anayoyasema, ana uhakika na anachosema. Umefika 17:3.
Naam, anasema na uzima wa milele ndiyo huu,
Uzima wa milele ni huu.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na nani? Msemaji. Msemaji. Ndugu zangu, Yesu Kristo ndiye msemaji wetu katika habari ya wokovu wetu. Yesu Kristo ndiye msemaji. Anasema hivi, uzima wa milele, watu wa kiharaka, uzima wa milele ni huu, wakujua wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Yesu alitumwa. Yesu ana taarifa za Baba. Ndiyo maana anasema mimi na Baba tu moja. Aliyeniona mimi amemwona Baba. Anasema maneno nayowaambia nimeyasikia kutoka kwa Baba, nimeyatoa kwa Baba. Yesu ana taarifa zilizo sahihi. Yesu ana taarifa za uhakika. Yesu anatueleza habari za uzima wa milele kwa sababu ni msemaji sahihi, msemaji mkuu. Wokovu wetu unamhitaji msemaji mkuu. Msikilize msemaji, mtambue msemaji. Nani ni msemaji? Angalia, nikamfuatilia huyu msemaji mkuu. Siku moja akaenda mahali panaitwa Kana. Alipofika Kana akakuta kuna sherehe ya harusi kwa hapo. Msemaji mkuu naye akawepo kwenye ile harusi. Wakati shughuli inaendelea, Biblia inasema hatimaye divai iliisha. Baada ya divai kuisha, mama yake Yesu alikuwa ameshajifunza kumjua msemaji mkuu. Huyu mama wa Yesu huyu, unajua mwanzoni ukisoma Roho ya Unabii, vitabu vinavyoelezea maisha ya Yesu na ndugu zake, mwanzoni hata mama yake hakumuelewa Yesu, ndio. Hata ndugu zake hawakumuelewa Yesu, ndio. Hawakuwa wameelewa misheni yake, hawakuwa wameelewa, hawakuwa wameelewa. Kwa hiyo katika safari inaonesha Mariamu alifika mahali akamwelewa Yesu. Na sasa kwenye ile harusi, kwa sababu ameshamuelewa, angalia sura ile ya 2 fungu la 5. Mariamu ameshamuelewa ya kwamba huyu si mwanangu bali ni msemaji mkuu, mimi niko chini yake. Huyu ni msemaji mkuu, anampa nafasi yake msemaji mkuu. Pastor Simba, kuna wakati watu wanaweza wasikuelewe, wanaweza wasikuelewe ukiwepo. Ndivyo ambavyo Yesu hawakumuelewa hata familia yake, baadaye wakaja kumuelewa. Kwa hiyo watu wanaweza wasikuelewe, watakuelewa baadaye. Kuna wakati inakuwa hivi, wanaweza wasikuelewe ukiwepo hapo, ukishatoka ndipo watakuelewa. Wanaweza wasikuelewe ukishakufa, wanakuelewa zaidi. Wapo watu ambao hawakumuelewa Yesu, lakini alipokufa wanasema hakika alikuwa mwana wa Mungu.
Ameshamuelewa. Maana kile alichosema ni mbegu, kile alichofanya kinanena. Hata kama amekufa angali akinena, hata kama amehama angali akinena. Tumwone Yesu sasa hapa amefika.
Neno la Mungu linasema, mamaye akawaambia watumishi,
Mamaye akawaambia watumishi, anawaambia
lolote atakalowaambia fanyeni.
lolote. Ujumbe ambao yule mama anawaambia wale watu, lolote, umesikia? Lolote atakalowaambia. Kwa maneno mengine huyu ndo msemaji mkuu, neno lake akisema na kuzingatia. Ni msemaji mkuu. Lolote. Msemaji mkuu ana taarifa sahihi, akiwaambia ameshafahamu. Anasema huyu akiwaambia fanyeni. Mama wa Yesu, Mungu ambariki. Hata kama amelala angali akinena. Maana alisema hivi, hilo neno ni la imani, hilo sio la mchezo hilo. Lolote atakalowaambia fanyeni. Ni sawa na kile ambacho mtu mmoja naye alisema hivi, wewe sema neno lolote, wewe sema neno tu. Kuamini neno, kuamini neno la msemaji mpaka umwamini msemaji. Ukimwamini msemaji utaamini neno lake. Je, unamwamini huyu msemaji tunayemsubiri anapokuja mara ya pili? Nitakwenda nikimsubiri Yesu. Je, umefika mahali umeshatambua ya kwamba huyu ndiye msemaji? Je, neno lake unalitilia maanani? Maana ni la msemaji. Anapotangaza habari ya nyakati za mwisho, anatangaza mambo aliyo na uhakika nayo. Jamani, yeye mbingu hatuwezi kuiona bila kumsikiliza msemaji.
Amen.
Lolote atakalowaambia fanyeni. Ndugu zangu, jifunze kuzingatia neno la msemaji mkuu Yesu Kristo wa safari yetu ya kwenda mbinguni. Hatuna mwingine aliye msemaji, hatuna mwingine ambaye tunaweza kumsikiliza bali ni yeye. Yesu Kristo ndiye msemaji mkuu. Kwa hiyo kwenye harusi anafika mama yule anawashauri, msikilizeni. Naelewa kilichotokea baada ya kumsikiliza. Waliposikiliza maelekezo ya Yesu, kwanza Yesu alikuwa ametulia, hakutaka kusema, ametulia. Mama anapomwambia anasema, mama, wakati wangu mbona hujafika? Lakini kwa sababu Mariamu anajua nafasi aliyonayo Yesu Kristo, ashatambua ni msemaji mkuu, ni msemaji mkuu, akamsihi afanye. Ndipo wale watu wakaenda. Yesu akawaambia, jazeni mabalasi maji. Msemaji amesema. Kwa sababu walishaambiwa, wakajaza mabalasi maji. Wanapojaza mabalasi maji, wanafikiri labda atawaambia namna nyingine sasa ya kufanya ili maji hayo yaani hawaelewi nini kitakachoendelea. Alafu anawaambia, choteni, mmeshajaza, mmemaliza, choteni, pelekeni kwa mkuu wa meza. Na wanajua kwamba hapo ni maji. Ila mama wa Yesu alisemaje? Lolote atakalowaambia fanyeni. Ngoja niwaambie ndugu zangu wana kambi la Kiharaka, mtu ambaye hupaswi kumbishia hata unapoona chekundu alafu anasema cheupe, ni Yesu. Mara unapokubali Yesu akakwambia hicho unakiona, macho yako yanakiona cha rangi gani? Unasema chekundu, alafu Yesu anasema sasa hicho ni cheupe, nenda ukichukue cheupe, nenda nacho. Yaani anakutaka sasa utambue ya kwamba yeye ni msemaji mkuu. The way unapoanza kutekeleza kukifuata kile chekundu unachokiona wewe, ila yeye kasema cheupe, unapokwenda kinakuwa cheupe. Unaona anavyofanya huyu msemaji? Hivi ndivyo anavyofanya. Wewe unapoamini ndipo muujiza unapofanyika. Kwa hiyo ikawa hivi. Namuona huyu msemaji akienda msibani, ametoka kwenye harusi, lakini kuna wakati akaenda msibani, akaenda msibani.
Msemaji mkuu anafika msibani sasa, katika Luka sura ile ya 8 mstari wa 52 na mstari wa 53. Hebu muone kwenye msiba anachofanya. Luka sura ile ya 8 mstari wa 52 na mstari wa 53.
Neno la Mungu linasema, na watu wote walikuwa wakilia na kumwombolezea.
Anafika msibani.
Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. 53. Wakacheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa.
Umesikia? Yesu amefika msibani. Kabla hajafika msibani, kuna habari iliendelea. Alikuwa njiani na mtu mmoja anaitwa Yairo. Biblia inasema alikwenda na akamwomba Yesu akasema, binti yangu yuko katika hali ya kufa. Na alikuwa na binti mmoja. Ndio maana unaposoma hapo anasema, ukianzia fungu la 40, anasema mwanawe pekee, mwana pekee. Unajua kuna tofauti kati ya mwana pekee na mwana wa pekee. Ndio maana hata katika ile Yohana 3:16 inaposema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe. Mara nyingi wakati mwingine watu wanasema wa pekee. Ni mwanawe pekee. Yaani mwana pekee ni kwamba huyo huyo hana mwingine, ila mwana wa pekee. Unaweza ukawa na wengine, lakini huyu ana upekee wake. Kwa hiyo alikuwa ni mwana pekee wa Yairo. Yairo anakuja naomba, saidia mwanangu anaumwa sana, nasikia habari zako jinsi unavyofanya, ukifika nyumbani naweza kusaidia. Wakati Yesu anaambiwa hilo, yuko njiani, anatokea mtu mwingine ana shida. Yesu alikuwa hapiti wenye shida. Yesu alikuwa hapiti wale wanaohitaji msaada. Yaani akiwa njiani anaangalia, anaangalia, anasoma ndani ya moyo, anamhudumia anayehitaji huduma, anamhudumia na kumsaidia anayehitaji msaada. Na hivyo akashughulika na mwingine, mwanamke yule ambaye alikuwa anatokwa damu. Yesu akaanza kushughulika naye. Kule hali imezidi kuwa mbaya, mtoto akafa. Mjumbe akatumwa. Mjumbe akaja haraka, anamkuta Yairo, anasema usimsumbue mwalimu, mtoto kafa. Yesu anaposikia anamwambia Yairo, usiogope, amini tu. Msemaji mkuu. Yairo naye akaamini. Yaani ukimtambua msemaji, alafu wewe unasikiliza anachosema, mambo yako yananyooka, mambo yako yatakaa vizuri. Jifunze kumtambua msemaji, maana wasemaji ni wengi. Katika safari ya kwenda mbinguni wasemaji, si pastor alituambia roho, watatokea makristo wa uongo wengi, si wachache. Hao ni wasemaji na watapoteza yamkini hata wateule, maana ni wasemaji. Lakini yuko msemaji wa kumsikiliza. Kwa hiyo Yairo akatulia, Yesu akasogea. Anafika hapo, ndio hilo fungu tumesomewa.